Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al-Jumu'ah. Tulisimama katika aya ya 5, aya ambayo inaelezea habari ya Bani Israil waliopewa jukumu la kushushua Taurat, wakaifahamu yaliyomo ndani ya Taurat, lakini wasiyatekeleze, wasiyafanyie kazi. Hakuna tatbiq, hakuna application. Wamepata maalumati yaliyokuwemo katika Taurat, lakini hawajaitumia kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ma amalu biha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 5, a'udhu billahi minash shaitani rajim, mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa wale waliobebeshwa Taurati kisha sibebe, bimaana wamekalifishwa kuisoma na kujua yaliyomo ndani yake na kuyatekeleza wajibati zilizokuwemo ndani yake, tatbiq, lakini ma tabaquha, wamebebeshwa lakini hawajawa wakuwa na watu wa amana na kutekeleza uaminifu. Kwa hivyo onyo kwa waumini mlioshushiwa Qur'ani, hawa wenzenu wamefanya hivi, na napiga mfano hawa kamathali himari, mfano wao ni mfano wa punda, yahmilu asfara, anayebeba vitabu vikubwa vikubwa, sifr, vitabu vinavyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, asfara, vitabu. Na ikiwa amebebeshwa asfara mgongoni, kama himari yahmilu asfara, hebu niambie punda anapata nini katika kubebeshwa vitabu vikubwa vikubwa, ila machofu na kuumia mgongo kwa kubeba, lakini mwenyewe hafaidiki nayo, la hajui kusoma wala hawezi kusoma. Kwa hivyo kama amebeba tu, lakini hayana faida naye. Hivi ndivyo walivyobebeshwa Taurati, ilivyokuwa hawajatekeleza, basi wamepigwa mfano kama punda. Mmepewa ilmu mtekeleze, hametaka. Mfano wake mfano ni sasa, bora sasa ana punda tu akibebeshwa vitu havitumii, na nyinyi hamvitumii. Taurati yenu mshushiwa mtumii. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshuka na waumini masahaba namna gani walivyokuwa shadid katika utekelezaji, katika kutii, utiifu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu anawasifu sehemu mbalimbali, Muhammadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, ashidda ala al-kufari ruhamau bainahum. Kitabu kinaambiwa mwishadidi dhidi ya adui, mkipambana na adui, waliyajidu fikum ghilza, wakuoneni mko katika umadhubuti na ushadidi. Mkipambana nao mpambane kwa nguvu na wakuone wakali na ruhamau bainahum, mnaona kwa kirehemiana baina yao. Mafunzo ya Qurani, mafunzo ya Taurati hayanakuwa namna hivyo. Mtetee dini yenu, mtetee muwe kitu kimoja. Innamal mu'minuna ikhwa, naam, waumini akha fi nasab, weka pembeni, fi din iko mwanzo, ukhuwa, undugu katika dini mbele. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ndugu. Alafu tena ikiwa ndo nasab tena ndugu yake kwa baba, kwa mama, mjomba, nini, ile anakuja hatua ya pili. Lakini baina undugu kwa dini na undugu kwa unasab, kwa kabila, kwa ujamaa, kwa nini, kwa asili yako, ile weka pembeni, baadaye inafuata. Huyu ndugu yako kwa dini lakini kafir, ana faida na wewe? Ana faida. Lakini yule muumini mkawa mnasaidiana, mnashirikiana katika nini, maamrisho yaliokuja katika Qur'an ili muyatekeleze kwa pamoja. Kwa hivyo kama himari yahmilu asfara bisa mathalu qaumi alladhina kadhabu biayati llah, mfano mwovu mkubwa watu waliokadhibisha ishara za Mwenyezi Mungu, ayatullah wamezikadhibisha. Kama wanafanya hivyo, Mwenyezi Mungu amemuita kadhab, muongo mtu kama huyo. Bisa mathal, mfano mwovu mno. Alqaum, watu ambao walishushiwa Qur'an nini Taurati, alafu wasitekeleze yalikuwa ndani yake. Mathal qaum alladhina kadhabu biayati llah, na huyo kama kwamba amekadhibisha ayati za Mwenyezi Mungu, ishara za Mwenyezi Mungu.
Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu anajua vizuri kwamba mpaka watakufa kwao katika hali hiyo. Kwa hiyo wanabashiri kabisa kwamba hawa hawatakuwa madhalimu, na ikiwa madhalimu, Allahu la yahdihum, hawahidi, hawaongoi ikiwa hawataki wenyewe kuongoka. Hawaongoi watu madhalimu, wakufanyie kwa nguvu waongoe, hataki wenyewe. Tunataka nini zaidi kuliko kuamrishwa na makemeo makali katika Taurati? Mwafanyie kazi, mwayatendee kazi, mwatie haya, mwafate, lakini hawajafanya. Mwafahamishe yaliyokuwa ndani, wameficha ilmu. Hawataki kusema kwamba mtume atakuja, na alipokuja wakamjua kama mtume kweli kwa mujibu wa yale yalikuja katika Taurati, wamekataa kuambia watu, wakasema huyu si mtume mwongo, mtume lazima aje katika Bani Israili. Kwa hivyo hapa bisa mathalu qawmi alladhina kadhabu bi ayati llahi wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongoi makamu walikuwa madhalim. Kul, sema ya Muhammad, kul ya ayuha alladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nnas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Kul, sema ya Muhammad, waambie ya ayuha alladhina hadu, enyi mliokuwa Mayahudi, in zaamtum, ikiwa mnadai, annakum, ya kwamba nyinyi auliyaullah, yani nyinyi mawalii wa Allah, yani vipenzi vya Allah, auliya Allah, wapenzi wa Allah. Ikiwa nyinyi vipenzi vya Allah, min duni nasi, nyinyi tu pasipo na watu wengine kuwa ni wao wapenzi pia wa Allah, min duni nas, dunia ghaira wao, abadani wao tu. Kwa nini wamesema nahnu abnau llah wa ahibbau? Waqalu sehemu nyingine katika Qurani, nahnu abnau llahi wa ahibbau, sisi watoto wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake. Nahnu abnau llah. Na ukitazama abnau llah ilivyotumika, watoto wa Mungu, watoto wa Mungu imetumika kila pahala katika Biblia, katika Taurati, bimaana kwamba nini? Wale wenye kutii, basi mpaka Mwenyezi Mungu anaita kama watoto wa Allah. Sasa sema watoto wa Allah hasa. Kwa hivyo nini? Sisi abna Allah ahibau. Wakasema lan tamassana nar, waqalu lan tamassana nar illa ayaman ma'duda, katika surati al-Baqara. Waqalu lan tamassana an-nar illa ayaman ma'dudat, katika surati Al-Imran. Wamesema kila mara wanasema katika Al-Baqara imeandikwa, katika Al-Imran na sehemu nyinginezo, haitotugusa moto ila ayaman ma'duda au ma'dudat. Kusema ma'dudat inakuwa kidogo zaidi, yani ndio kama walivyosema kwamba zile siku ambazo walipokuja watakhadhu al-ijla, waliochukua Mungu wao yule ndama wakamfanya Mungu waliomfanya kwa dhahabu, wakaja wakashambuliwa na Musa, wakarudi katika dini yao. Basi pale ndio wanasema ule muda mfupi tu wa kuabudu sanamu, basi ndio Mwenyezi Mungu atatuadhibisha, lakini kama si hivyo atadhibisha. Ndio inapokuja katika aya anasema nini? Waktub lana fi hadhihi dunya hasana, tuandikie katika dunia hii mema, wa fil akhirah, na akhira. Wanasema Mayahudi طبعا كل Mwenyezi Mungu atakul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Khalas, ukitaja hivyo mema yote ya duniani na mema ya akhira, kuna kitu gani zaidi kuliko hapo? Yote dua zote tunazoziomba zinaingia katika hii, eh? Na hawa wamesema Mayahudi, ndio wanatubu sasa, eh? Wakalu wasema wakasema waktub lana, tuandikie sisi fi hadhihi dunya, katika dunia hii tuandikie hasana, mema, wa fil akhira, na akhira pia. Kwa nini? Asa inna hudna ilaika, inna hudna hidayah, hakika sisi tumehidika sasa kwako wewe, tunarudi kwako. Basi yule sanamu tuliomutengeneza kwa madhahabu tukamwabudu, basi tunawacha. Kwa hivyo kutumia kauli hii, kwa sababu wameabudu sanamu kwa muda, halafu wakarudi katika sawabu katika akili zao, wakasema lan tamassana nar, zamu, wakajidai wakajigamba kwamba wao nini, wao watoto wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake, wakajidai kwamba lan yadkhulul janna illa man kana huda, hataingia peponi ila aliyekuwa Hud.
Yani hudna tahawadu wao. Alafu akasema ayaman tahawaduhim watikhadhihim al-ijla, na kujichukulia ile nini al-ijla kwamba ndio Mungu wao ndio ibada yao, ile ilikuwa muaqqat temporary, kwa muda mfupi basi. Ndio akasema tamassana illa ya madu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatuadhibisha basi labda kwa sababu ya kuabudu ndama siku hizo kale. Basi walipokuwa wamesema hivi na kwamba wao ndio Mayahudi, Mayahudi asli neno kwamba inna hudna, inna hudna ilaika, tumerudi kwako ilahi. Kwa hivyo kajiita Yahudia hiyo kaivumbua wao. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaita Bani Israili alyahud, waqalat alyahud waqalat an-nasara. Alyahud wamejiita wao wenyewe na wale waqalat an-nasara. Alyahud ikiwa ni hivyo, haya kaeni na alyahudi wenu, kwa sababu kwamba inna hudna ilaika, lakini je, mnatekeleza nyinyi nyote Bani Israili? Kwa hivyo ukitizama Judaism na mengineyo haya yamekuja wamevumbua wao, lakini wao hasa ni Bani Israili. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowatambua hivyo. Ama ukisema Zionism na nini, haya mambo ya kisiasa zaidi yamekuja, lakini hasa the Israelites, the son of Israel, watoto wa Yaqub. Kwa hivyo hawa waliosema hivi, basi Mwenyezi Mungu anaambia kul ya ayuha alladhina hadu, enyi mlio Mayahudi, in zaamtum, ikiwa mnadai annakum awliya Allah min duni nas, nyinyi mnasema vipenzi vya Mwenyezi Mungu na watu wote si vipenzi ila nyinyi tu, basi kwa ni kweli, fatamannau almauta. Qurani na challenge, tamanini mauti in kuntum sadiqin, kama mapenzi kweli, si mnakwenda huko pahala kuzuri zaidi kuliko huku, maisha milele, starehe tupu, hamna adhabu, hamna mapigano, hamna chochote. In kuntum sadiqina, kwamba nyinyi ahiba Allah, abna Allah ahibau, na kwamba nyinyi mtaingia peponi nyinyi, tunayodkhulna illa man kana huda. Na wale wamesema au nasara, wamesema hawataingia peponi ila man kana nasara, lakini Mwenyezi Mungu ameichanganya katika ile aya akasema walan tamassana illa man kana hudan au nasara. Hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi, kila mmoja peke yake. Lakini sasa hawa peke yao wamesema nini? Ndio kwa maana kwa Yahudi peke yake. Kanu huda atakao kwa Mayahudi tu, na wengine wote motoni, wameumbwa kwa ajili ya kama kwa wanyama, wameumbwa wengine kama kwamba ni watumwa, wameumbwa wengine wasio kwa ajili ya kuingia motoni. Sasa Mwenyezi Mungu basi hatofanya haki kwa waja wake alioumba, astaghfirullah, au sio? Kwa hivyo hapa hawa wanaambiwa sasa, mwambie kul ya Muhammad, ikiwa nyinyi kweli ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min duni nasi fatamannaw almauta, tamanini mauti in kuntum sadiqina, kama nyinyi wa kweli. Walan yatamannawnahu abadan, wala kuna nyingine aya walan yatamannaw kule Bakara, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, wala yatamannawnahu, wala yatamannawnahu, wala hawatayatamani abadan. Naona neno maut kule, tamannau almauta, hapa inakuwa represented na ha dhamma hu dhamir. Wala yatamannawna, hawatamani nini? Hu hayo mauti, Mefahamika eh? Wala yatamannawnahu, hawatamani abadan bima qaddamat aydihim. Kwa nini? Kwa sababu ma qaddamat aydihim, vitendo vyao walivyovifanya, mikono yao iliyotanguliza. Bimaana nini? Kuna vitendo vyao vya fasadi, vya dhulma, vya kila aina, vya kufr. Kwa hivyo bima qaddamat aydihim, kwa wale waliotanguliza uko peponi au motoni mbele ya hisabu, waliotanguliza wanajua vizuri haya tupeleke motoni, peponi. Tena basi hata akifanya nini, wallahu alimu bidhalimin, Mwenyezi Mungu anajua vizuri madhalim. Kwa hivyo hawatotamani na wa challenge, na hii aya imekuja kwa challenge, lakini wamajasa kabisa kimya, hata mmoja basi angelisema mmoja tu au angelisema grupu tu kwamba sisi haya tunatamani moto tufe twende kwa Mola wetu kipenzi chetu, Kwa baba yetu. Waseme challenge umepewa hiyo, kimya. Kwani kwa sababu wanamjua kwamba huyu mtume wa haki na anasema kutoka kwa Allah, wanajua vizuri, wanajua. Hata akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, walladhi nafsi biyadihi, naapa yule ambaye nafsi yangu mkononi mwake, lau tamannau almauta ma baqiya yahudiyun ala al-ardi illa mat. Lau tamannau almauta, lau wangelitamani mauti, basi ma baqiya yahudiyun ala al-ardi, asingelibakia hata yahudi mmoja katika ardhi, katika ardhi illa mata, asingekufa. Walau tamannau ba'dhuhum, hata baadhi yao, sio wote, baadhi yao, basi wote wangesafishwa, lamata alkull. Naam. Basi kwa hivyo na vitendo vyao waliofanya wanajua kwamba viwapeleki peponi, lakini wajitia tu bado naitarif lan tamassa nar illa ayaman ma'duda kidogo tu, siku kadha tu, kwa kule kuabudu ijli yeye na msamiri wao. Qul inal mauta alladhi tafiruna minhu, waambie Muhammad, useme kwamba hayo mauti ambayo mnayakimbia, tafiruna minhu, minhu hadha min almaut, hayo mauti ambayo mnayakimbia nyinyi, mulaqikum, bila shaka yatakukuteni, mtapambana nayo kwa kadri mnavyokimbia na kwa kadri mnavyosogelea zaidi, mnavyosogelea zaidi kwenye mauti, yanakuja yanakuja tu. Fa innahu mulaqikum, tayib, mkishakutana nayo ila alim, thumma turadduna, ikisha mtarejeshwa, mtazikwa, mtakaa makaburini miaka mtakayokaa, karne mtakazokaa, baadaye mtarejeshwa. Thumma turadduna ila man? Ila Allah, ndio ila Allah, lakini lazima itaje sifa zenye kwenda sambamba na yale yanayozungumzwa hapa. Ila alimi lghaibi wa shahada, wapelekwa kwa huyo Mwenyezi Mungu mwenye kujua yaliyofichikana na yanayoonekana. Alimul ghaib, katika mambo ya ghaibu na mambo ya shahada yenye kushuhudiwa na kuonekana, anajua kila kitu na siri gani uliokuwa nayo, dhamiri zenu zote, taklifa mliopewa msiyatekeleze, haya yote Mwenyezi Mungu anajua. Huwa alimul ghaib wa shahada, na kitu gani sichokijua? Yuhitu bikulli shay'in ilma. Naam. Kwa hivyo mtarejeshwa kwake, la alimul ghaib wa shahada, fayunabbiukum, halafu atakwambieni. Fayunabbiukum, naam, atakwambieni. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, basi atakwambieni mliokuwa mkiyatenda. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala taban anaambia tamanini mauti, hatotamani. Taibu asitamani mauti yanayofuatia hayafuatii ile mauti alladhi tafiruna minhu, mnakimbia, mnapenda dunia, mnapenda dunia sana. Wala tajidanna, mtaona kwamba nini wanapenda, wanatamani waishi miaka mingapi? Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin, na mtaona hakuna watu wenye kuwashinda watu wote, wana hirs kubwa, wana hamu kubwa kuliko watu wote kwa maisha. Hayatin unaweza kuwapata min alladhina ashraku, kuliko wale walioshiriki, walioshirikisha Mwenyezi Mungu. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, watamani waishi muda wote. Wala wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yu'ammar, hata wakipewa miaka hiyo 1000 kama watapewa wala hawapewi mwisho wao miaka hiyo mia na ngapi basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapa taban katika aya nyingine, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiwa katika makuta mazito yaliyotiwa vyuma na kila kitu, mmehifadhika huko katika himaya hali ya juu, yani mauti hayafiki, adui wako hafiki, ngome madhubuti, adui hafiki, lakini Mwenyezi Mungu hafiki. Huwa alimul ghaib wa shahada, pia hafiki, hana nguvu, huwa al-aziz wal hakim. Kwa hivyo walau kuntum fi buruji mushayyada, mjifiche katika majengo yalikuwa madhubuti kabisa, lakini bure. Mauti fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, thumma turadduna, mtarejeshwa ila alimi lghaibi washahada, mwenye kujua kila kitu. Fayunabbiukum, hebu niambie maana fayunabbiukum, akwambieni basi, akwambieni tu ndo amekwisha. Hivyo Mwenyezi Mungu akuambieni pale mbele ya alimi shahada, mshafufuliwa, mshasimamishwa mbele yake, basi fayunabbiukum, mshakwambieni haya ndio zenuni. La, fayunabbiukum yani imba'u llahi hisabuhu, imba'u llah jazauhu, imba'u llah ni adhabu inawasubiri, tadhlilum iqabuhum. Kwa hivyo iqab, adhabu na hisabu na malipo, hiyo ndio fayunabbiuhum. Maana moja fayunabbiu awaambie, lakini si awaambie tu imefahamika Fayunabbiuhum ili awaambie bima kuntum taamaluna, na kwa hivyo bima tujzauna, pale mnaostahiki kupewa. Naam, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Tayib, ya ayuha alladhina amanu, hapa tena tunaingia katika sharafu ya waumini. An-khitab wa nidaa ila almu'minina, inakwenda kwa waumini sasa. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, mim dhamma, lakini iko khira aljumaa mim sakina, lakini mutawatir zaidi aljumu'ati. Idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na usomaji mtu wakati mwingine anababaika, hiyo ya juu aya in kuntum ta'malun bima kuntum ta'malun, na hii in kuntum ta'lamun, tabdil mim lam lam mim la moja ta'maluna mnavyotenda, ta'lamuna mnayojua. Tayib, enyi mlioamini, idha nudiya, ikiadhiniwa, idha nudiya lis-salati, an-nidaa lis-salati bimaana al-adhan, mnapoitwa kwa ajili ya sala, yani ilipoadhiniwa min yaum aljumaa, yani fi yaum aljumaa, min hapa biqasd fi, katika siku ya Ijumaa. Fas'au ila dhikrillah, fas'au ila dhikrillah, is'au ila dhikrillah, mfanye haraka mwende katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, katika khutba, katika kusali. Jamani, hii fas'au sio na maana kwa ndio mabio pupu pupu, a alisraa msh rakdh, hadha sio kwenda mbio, yani bal maana mjihimize, mchukue hima katika kukoga na kujisafisha na kujitia mafuta na kujipamba na kutawadha, haya yote haya na kuvaa nguo nzuri na kanzu ya Ijumaa inaanza saa yako toka Alhamisi, kanzu ya Ijumaa ufuliwa Alhamisi, sio yani fasau, jitayarishe yale ya mwanzo unayofanya kabla ujenda kwa mapema, kabla muadhini hajaadhini au kabla khutba hajaanza. Kwa hivyo hapa fasau, kwa sababu kule nakatazwa. Mtume sasa anasema mnapokwenda kwenye misala muende bilhudu wasakina, kwa taratibu na utulivu na kimya. Kwa hivyo haiwezi kwa fasau muipige mabio bu bu bu, inna Allah ma'a sabirina. Hakuna, nendeni mapema, jitayarisheni kwa hatua zote yale yanayopendeza kufanya siku ya Ijumaa. Fasau ila dhikrillah wadharu al-bay'. Idha nudiya lis-salati min yawm al-jumu'a, awwalu man jamaa al-muslimina fi al-madina, aliwakusanya waumini hata kabla hijra, wakati alipopelekwa Mus'ab ibn Umair akakaa si chini ya miezi 6 kuwafundisha watu dini. Maana aliomba tupe mtu basi atufundishe Qur'ani. Baada ya kufungamana naye katika bai'at al-Aqaba thania, akaambia Mus'ab ibn Umair aende, huwa rasulu rasulillah, mjumbe wa Rasulullah Madina. Ikawa kazi aliyoifanya kabla hijra mwaka unaofuatia ilikuwa kazi kubwa sana. Hakuna nyumba iliyobakia pasipozungumzwa Uislamu. Kila nyumba ya baba, mama, mtoto, ndugu.
Kwa hivyo huyu Mus'ab ibn Umair katika masahaba wakubwa, huyu alikuwa akikaa kwa Abu Umama As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara katika nuqaba 12 walikuwemo katika nini, katika kundi la watu 12 waliokwenda mwanzo, na katika 73 waliokwenda mara ya pili katika bai'a katika Mina na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulielezea kabla. As'ad ibn Zurara akasema Wayahudi wana siku yao, Nasara siku yao, hao Jumamosi au Jumapili. Kwa nini sisi halama naj'al lianfusina yawman natadhakaru fihi, tujalie wenyewe sisi siku moja ambayo tunakumbushana tunamdhukuru Mwenyezi Mungu. Na ilikuwa kabla ya hijra, fi wanaita katika siku tuifanye yaumul aruba, wanaita yaumul aruba ndio siku ya Ijumaa. Kwa hivyo wakafanya Ijumaa, na Mtume sasa alipokuja akasisitiza kwamba siku ile. Kwa hivyo awal Jumaa baada ya kuhajiri Mtume sallam kufika kwanza, aliingia siku ya Jumatatu. Jumatatu ile akafikia Quba. Quba akaasis msikiti wa Quba, ndio unasema almasjid iliumbwa ni Masjid Quba, ambao watu wakienda Masjid Madina, Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baadaye wanakwenda Quba, wala sio mbali sana, kama mwendo kwa gari dakika 3 4, unakwenda msikiti kubwa, umekubwa sana. Sasa hivi kwa Sheikh Saleh Mghamsi, yeye ndio imamu mkuu Mghamsi. Msikiti huu Quba sunna kama alivyosunisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaisali raka mbili kama akapata nafikiri umra, kitu kama hivi. Kwa hivyo ni sunna, watu wakienda kuhiji, wakienda umra, wakipita Madina wanapita Masjid Quba. Ndio msikiti wa mwanzo. Akaondoka Alhamisi pale ya tarehe 12 min Rabiul Awwal, ikisha taharak ila Madina, ndio hapo ulipokuwa msikiti sasa. Faadrakatuhu sala katika nyumba za Bani Salim ibn Auf, Bani Salim ibn Auf hapo Madina, hapo ndio akasali akakhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwanzo ilikuwa sala, halafu inakuja khutba, na ndio sababu ikawa watu waliotoka kwa mwacha Mtume peke yake ilikuwa baada ya sala. Kwa hivyo idha nudiya lisalati min yawmi aljum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kimbilieni harakizeni katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu na muache biashara. Kwa hivyo biashara ndio muhimu, mpaka dakika ya mwisho mtu anafanya biashara bado tuache nitie pesa kwanza ndani hapa, lakini Mwenyezi Mungu anaambia wacheni kila kitu, na biashara ndio kitu muhimu, na imetajwa wadharul bay', wacheni kuuza au biashara. Bimaana mwenye kuuza ndio anataka pesa zitie mwanzo, ngapi nimeongeza hapa kabla sala. Lakini mwenye pesa yake mfukoni, mwenye kwenda kununua, pesa sinazo mwenye nitakuja kununua baada ya sala, kwa haraka nini, nitachagua kwa uzuri baadaye. Kwa hivyo mwenye kununua si mwenye hima ya kutaka pesa na kuacha kuchelewa kwenda kusali kama yule mwenye kuuza. Wadharul bei na tijara kwa pamoja, mwenye kununua mwenye kuuza. Ndio baadaye imetumika na nini imetumika kwamba nini tijara imetumika aya mwisho. Kwa hivyo hapa akasema nini? Kimbieni wadharu bei, wacheni kuuza, wacheni biashara. Dhalikum khairun lakum, mjue hayo ni kheri kwenu, in kuntum taalamun, kama mnajua. Kama mnajua muhimu wa sala kuliko biashara yote. Biashara haiondoki. Halafu fa idha qudiyat as-salah, inapomalizika sala, fantashiru, haya tawanyikeni, tawanyikeni fil ardhi, katika ardhi, wabtagu min fadlillah, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu mkafanye kazi kwa anaitaka. Isi lazima wengine wanakaa msikitini, wengine wanakaa wanasoma, lakini kwa wale wenye biashara na wenye kufanya kazi na waendelee. Yani hiyo biashara nilikuzuieni, wadharul bei, ifanyeni baada ya sala, fa idha qudiyat as-salah. Kama kwamba sasa hivi kwanza mmekuzuieni msifanye, sasa hivi hadha fantashiru wabtaghu min fadlillah, wenye biashara wenye kazi nyinginezo wote yala katafuteni mfadhila. Lakini hata mkiwa mnafanya hivyo tena mumdhukuru Mwenyezi Mungu sana, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, adha mkafuzu. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mumdhukuru Mwenyezi Mungu sana. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba dhikri sio katika sala, bali kila wakati, kila dakika unapopata fursa usiwache kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna siku ilikuwa afdal min huwa fahuwa aljumaa, min yawm aljumaa huwa afdalu yawmin ashraqat alayhi shams. Hakuna siku Ilikuwa tukufu kama hiyo. Fasau ila dhikrillahi alkhutba wassalah, dhikrillah wadharu lbay, wacheni biashara. Fasau ila dhikrillah, yani mkasikize khutba na msali. Na kwa hivyo wakachukua maulama kwamba hii ushahidi shartu min shuruti ljumaa mpate na khutba. Kwa hivyo jitahidini, tunachelewa chelewa kwenda, tukaenda nusu ya khutba, khutba imeshaanza, khutba ya pili tena ndo kabisa, ndo kishamaliza imamu anainuka tena kusali. Lazima tujirakibishe sote kwa jumla, tujirakibishe, tuanze kwenda mapema, tuhakikishe kwamba khutba tunaiwahi tokea mwanzo. Ama wale wenye kupenda kwenda mapema, hanian lahum, wapa mabrukin, kwamba nini wanapata kama mtu aliyechinja ng'ombe, aliyechinja ngamia, aliyechinja mbuzi, aliyechinja hata mpaka aliyechinja kuku. Kila ukienda umechelewa karibu na mwadhini, basi ile thawabu unazopata zinazidi kupungua mpaka inafika wakati wa malaika wanaokaa kwa ajili ya kutizama nani kaja mapema, wanaondoka tena. Ikishaanza kuadhini tu inakuwa wale waliowahi wamewahi. Na wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni mtafute riziki za Mwenyezi Mungu, lakini wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, asa mkashinda mkafuzu pepo inshallah. Wa idha ra'aw tijaratan au lahwan, wanapoona biashara au pumbao, michezo, ngoma. Na ili kwa mnasaba zama, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha sali, sasa hivi ana khutubu. Ilikuwa mwanzo khutba baada ya sala, ikawa na khutubu, watu wakasikia ngoma huko zinapigwa matari na nini, mbio wakatoka, wanajua biashara tayari. Kulikuwa na msafara wa biashara unaingia, watu wanasubiri labda leo, labda kesho, labda jioni, labda asubuhi, labda nini, kimya. Msafara watoka Syria mbali. Sasa siku unakuja ile shangwe zilizokuwepo na sherehe na vigoma na vigelegele na ghasia za kwa nyingi unapokuja, hebu niambie basi, umekuja wakati wa sala na sala, Mtume kisali hii khutba, achana nayo, tukimbie mbio. Wakatoka watu mbio, biashara ishafika. Hizo ngoma zilizopigwa, unajua ngoma za nini, lahu ya nini ya biashara, bado haijakatazwa lahu wakati huo, napigwa matari na kila kitu, watu wakatoka. Inasemekana kila Abubakar alikuweko na Umar na Jabir ibn Abdullah ndio mwenye kunukulu kisa hicho. Wao ndio waliobakia na watu kama 12, 12 hasabu riwayati Waliobakia wote wakatoka. Biashara naambia watu wanasubiri kwa hamu, watafuta nguo, watafuta vyakula vimetoka nje, watafuta nini, halafu imekuja itakapokuwa naona shida na haja, sio hapo tena. Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, wa idha ra'u tijaratan, wakiona mna biashara inakuja, au lahwan, au mchezo. Inaweza kuwa tijara peke yake na siku nyingine ya michezo, harusi, shughuli, sijui nini peke yake, au tijara inayorudi inofika ikipokewa kwa shangwe, lahwa pamoja. Mufassirini wametabahar katika kuchambua hizi mbili pamoja, kuweka pamoja, Ikiwa pamoja, ikiwa hii peke yake, ikiwa hii peke yake, ikiwa tijara peke yake, wakakuacha tu wakatoka. Wa idha ra'u tijara lahwa infadhu ilaiha, wakakimbilia hiyo, watarakuka, wakakuachia wewe qaiman, umesimama na khutubu. La, haya makosa waambie sasa. Na hii ndio darsa, wanafanya makosa wanarudiwa. Si makosa kwa wao ikiwa ni mara mwanzo wanafanya makosa, itakuwa mara pili wanafanya, na Mwenyezi Mungu ndio anapowarudi vitendo. Qul, waambie, ma inda Allahi khairu min allahwi, kilichokuwa kwa Mwenyezi Mungu bora kuliko haya michezo na pumbao na nini, wa tijara na tijara. Haya nakupotezeni zaidi lahu, ikiwa tutanguliza lahu hapa. Na wengine tukawahi bwana biashara bwana, wacha nikafungue duka langu mbio, nimelifunga niwahi watu wa mwanzo mwanzo wanaotoka watia. Lakini mchezo unakutumia dhambi zaidi kuliko ni kwenda kufungua biashara ukaacha ya asli ya lazima utekeleza, nayo ni khutba. Lakini mwanzo ametaja nini? Idha nudiya lisalati yawm, idha nudiya lisalati min yawm al-jum'a fas'au ila dhikri wadharu nini al-bay' dhalikum khayr lakum in kuntum ta'lamun. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Juu kule imetajwa nini? Fadharu al-bay', sio? Acheni biashara tu.
Halafu hapa ametaja nini? Waidharau tijaratan au lahwan infadhu ilaiha. Mwanzo wa aya imeanza nini? Tijara au lahu, biashara au pumbao, michezo, ngoma nini, wakakocha umesimama, waambie la, yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu khairu min allahwi. Lahwi imekuja mbele kule, tijara au lahu. Hapa tena imekuja lahu au tijara, eh? Kwa hivyo kule waidharau tijaratan au lahwa, sio zilizoitwa ngoma zile. Ngoma umesikia kuhakikisha kwamba msafara unaingia, msafara huyu bwana Duhya, huyu bwana sahabi ndio alikuwa bepari huyu Dihya al-Kalbi huyu, Dihya al-Kalbi ndio yeye ndio msafara wake mkubwa, vitu na vitu watu wengine taban unaingia katika kundi hili, sio kundi jingine, kwa makundi sio nakuwa. Kwa hivyo hapa wakakuacha wakakimbilia ngoma hizo, biashara inafika hiyo, tuwahi mbio. Lakini sasa ikiwa biashara ndio iliyovutia, sio ngoma. Ngoma ni kuwajulisha tu kwamba msafara unaingia. Lakini sasa ikiwa ndio nataka kushughulikia na pia ngoma, basi ngoma ndio yenye ubovu zaidi kuliko biashara. Ndio kwa maana ikatangulizwa khairu min allahwi. Biashara kheri nzuri, sio, lakini umekwenda wakati mbaya kwamba bado khutba haijaisha. Ndio kwa maana hapa pia ikatangulizwa min khairu min allahwi wa tijara, wallahu khairu razikin. Ama kubasa lahwi umefanya makosa makubwa, bora ukikaa kwenye khutba. Ama tijara kwa ajili wataka kupata riziki zaidi, la, wallahu khairu raziqin. Mwenyezi Mungu bora akupa riziki, kaa mpaka mwezi khutba. Biashara yako kile unachoandikiwa utakipata tu, hata ukienda baada ya khutba kwa nusu saa. Yule atakusubiri, yule watu wanakutaka wewe watakusubiri mpaka utapofika utapofungua mlango wako, au sio? Kwa hivyo roho ya uchoyo ni kwamba hebu kawahi mimi kabla watu wengine zangu hawajawahi, nikifungua mimi watu wengi watamiminika kwangu. Hiyo ndio roho ya choyo. Wanasema Maghul walipotaka kuiteka Iraq na nchi nyinginezo kuingia, na ndio wakamwaga damu ile bahari Dijla yote imeipiga wekundu kwa damu za watu waliochinja chinja zaidi ya 80,000 sio ngapi. Anasema hao walikwenda kwanza, alipeleka watu mahukamaa kwao wenye hikma, nendeni katizame vipi naweza kuingia sasa. Hao Maghul Mongolians walipokwenda wakataka kununua kitu kwanza, introduce na kununua kitu, kaambia bwana, mimi nishauza tayari, nenda kwa mwenzangu bado hajauza. Nenda yule akasema, karudi akaambia, jamani, sio time ya kuingia, watu wameshikamana uzuri hawa, wanapendana kitu kimoja, tutakuja kujiumiza bure. Wakapita muda, akapelekwa tena, wakaenda kila mmoja anamuita njoo kwangu, njoo kwangu. Sasa hii njoo kwangu, baya jitayarisheni, twendeni sasa. Tazama hikma hiyo, mahukama, twendeni sasa, wakachukua tek sasa tayari. Kwa hivyo wadharau tijarata lahu infadhu ilayhi watarakuka qaima, wakakuacha umesimama. Qul ma inda Allahi khairu min allahwi wa min tijara, ili kwa Mwenyezi Mungu bora kuliko michezo, kuliko pumbao, kuliko biashara. Wallahu khairu raziqin, na Mwenyezi Mungu mbora kutoa riziki, mbora watu wa riziki wote, ulichoandikiwa utakula mpaka tonge ya mwisho, mpaka tone ya mwisho ya maji, wala hutonyimwa kitu. Na utupotaka zaidi utaambiwa nimekutafutia duniani na mbinguni na ardhini kote, sijapata tonge moja, sijapata tone moja, sijapata mkupuo mmoja wa hewa wa kukupa, ila mshamaliza riziki yako. Ondoka duniani kwa salama na amani inshallah. وبهذا نكتفي. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.